Una mashabiki wengi sana na baadhi ya mashabiki hao ambao wanakutazama waga wanawajaji nyie kwa kile ambacho mnakiigiza au kile ambacho wanakitazama kwenye ma TV. Mfano Amina unaweza kusema mimi na mtu fulani ambaye anaongea sana, koo lake alikabi, yani ukiongea hapa anageuka nyuma analisema. Kwenye maisha halisia huko hivyo pia, yani ni mwongeaji, yani hauweki vitu moyoni labda.
Mimi naongea. Naongea na ukinikera utatimba. Ukinikera ndugu yangu. Kuongea naongea ila sipendi pia kukwazana. Yaani nikikuona unanikera na kukwepa, yaani naongea vitu vizuri. Napenda kuongea mambo mazuri kuliko ni mabaya. Napenda amani kuliko ni sehemu ambayo haina amani. Kwa hivyo ndivyo nilivyo. Ila kwenye uhalisia nikipoa kule kwenye kuigiza, yani niko moja kwa moja, yani mkorofi sana lakini kiukweli napenda sana amani. Napenda sana kuongea mtu acheke, afurahi. Napenda kucheka pia.
Hii imemrithisha hadi Dulla Makabila naye bwana ile ndugu yetu koo waga alikabi. Yaani friji aligandishi.
Dula hawezi kuficha chochote ambacho anakijua. Chochote anakijua anasema, kwa nini sasa afiche? Yaani kuna vitu vya kuficha. Sasa kwa nini ufiche vitu kama unakijua kitu? Mimi ukiniuliza kitu ndugu yangu nikikujibu je, nimejibu kweli.
Okay. Nadhani hiyo kutokujua kuficha vitu, mfano mzuri tuliona alimwashia moto hadi aliyekuwa naweza nikasema ni mtu ambaye alimsaidia mpaka kufika pale ambako alifika Majizo. Alimwandikia ujumbe mrefu sana, alimsema pale, lakini baadaye akaja akaomba msamaha na vitu kama hivyo. Kwa Diamond pia hivyo hivyo. Unadhani hii koo lake kutokukaba huwa inamkosesha labda riziki na vitu kama hivyo, au inamsaidia?
Haiwezi kukosea riziki ni nzuri kwa sababu unakuwa umetoa kinyongo. Maisha sasa hivi mafupi, shoga yangu tunakufa. Dakika mbili umelala, dakika mbili umeamka ushakuwa maiti. Au chochote. Na wanakufa sana watoto wadogo. Yaani una malengo kabisa, unakufa na malengo yako. Yaani nakwambiaje? Katika makaburi kuna ndoto za watu wengi sana wamekufa nazo. Yaani kule ndo kuna utajiri mkubwa wa watu. Sababu kila mtu kafa na ndoto zake. Kiukweli acha ongee. Ongea mtu ajue hapa kweli huyu mtu nilimkwaza. Kwa hiyo mwisho wa siku
Haweki kwenye
riski ndugu yangu. Unaweza sisi kwetu sisi tunachoka kazi kushuti. Kuna kabla ya demo unapeka kwenye media. Afu wakipenda unafanya kazi, ndio? Kwa hiyo kuna mtu anafanya demo afu afanye kazi. Sio kwamba nini ni riski. Kashafanya demo, riski, kazi imefika anaumwa. Mungu hajataka afanye. Kwa hiyo acha kwanza augue, atakutana na riziki yake nyingine. Kwa hiyo vitu vinaenda kwa riziki. Kwa hiyo kama riziki ya kwake, hivyo vitu vyote vilivyotajwa watafanya. Na wataona uwezo wake kwamba tuachie tofauti zetu pembeni, huyu kwenye kazi anafanya vizuri tumweke na atawekwa. Inawezekana sasa ninavyoongea wanabishana huko. Kwenye crew wanabishana pale, wamekaa wanakamata wanabishana, huyu tumweke, huyu tusimweke. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo kama riziki yake watashinda wale ambao watasema tumweke, atawekwa.